Your Excellency, hawa watu wameumia. Nairobi ni shamba ya mawe. Sasa ile hauna chapaa Nairobi, hakuna pahali ya kukaa na hakuna pahali ya kuishi. Unajua uko nyumbani, hata ukisota unapatiwa gorogoro moja ya mahindi, hata ukiangalia fence ukichuna ni mboga, si ndio hiyo? Na unapata kitu. But Nairobi, we want economic rejuvenation for our people. Na tutaanzia kwa Nairobi County Government. And we are going to do it. Wameona ule project wao hana njia ya kunishinda. Ndio maana wanatumia polisi, wanatumia DCI, wanatumia nani. Jamani, mkiniona mimi sijasoma kweli? Ukinilinganisha na hao, nani hajasoma? Mimi nimesoma. Hata mkiona amuonangi rusungu bwana. Rusungu ambayo inatoka bwana kwa Senate. Ile cheti waliuliza nilikuwa tayari nimeshapeana. Si ndio hiyo? Wakaenda kwa commission ikakuwa cleared. Wakapiga kule kwingine wakasema iko sawa. Bado wananitafuta. Nawaambia watu wa Nairobi hawatapatiwa project kukuwa governor wa Nairobi. Wananchi wa Nairobi ndio wataamua. Yule anaweza kuosha macho na kuserve watu pombe kwa disco, sisi tuongoze mji wa Nairobi City County. Najua tuko na viongozi ambao wako hapa. Kwanza tutaanza niwajulishe wale MCAs wako na MPs, tafadhali msima, kujeni tu. Kujeni kwanza. Nataka mjue hawa.
Ndolile mwene wa lulalo